Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada ZARI the Boss Lady pamoja na mpenzi wake anayejiita au jina lake Shakib. Naona bwana sasa hivi mapenzi bwana ni ya moto kweli kweli. ZARI the Boss Lady anazidi kufurahia penzi lake na huyo mpenzi wake Shakib. Mwanzo ilikuwa inaonekana kama marafiki, na Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao walisema huyu bwana Shakib ni alikuwa rafiki yake sana na marehemu Ivan aliyekuwa mume wake na ZARI the Boss Lady, walikuwa ni marafiki. So ZARI the Boss Lady alipokutana na huyu jamaa walikuwa wamepotezana miaka mingi, so ndio maana kwa sababu mara ya kwanza kabisa waliweza kuonekana wako kidimbwi, kwa wako wote pamoja kidimbwi hapa nchini Tanzania. Na kipindi hicho ZARI the Boss Lady alikuwa amekuja akaenda Mwanza kwa ajili ya ku shoot video kadhaa kwenye kama matangazo ya soft care pads pamoja na sabuni. So huyu ZARI the Boss Lady baada ya kutoka pale Mwanza akaja Dar es Salaam. Dar es Salaam akaenda kwenye show ya Jux, wakaonekana yupo ZARI the Boss Lady pamoja na huyu Shakib. So hapo ndo mara ya kwanza kabisa watu kuona ZARI the Boss Lady yuko na mpenzi mpya, ukiachana na yule jamaa ambaye anaitwa GK Chopper. Jamaa fulani hivi ambaye alikuwa anajipaka mafuta mengi sana kichwani. Lakini vile vile jamaa no, alikuwa anajipaka black nyingi sana kichwani na mafuta mengi usoni. Alikuwa anaitwa Black, alikuwa anajiita GK Chopper. So huyu Shakib sasa hivi ndo mwanaume ambaye yupo na ZARI the Boss Lady. Kwa hiyo kuanzia pale watu wakaanza kufuatilia, mwisho wa siku okay, wakafahamu kwamba okay, kumbe watu ni wapenzi bwana, si kama ambavyo Juma Lokole alituambia mara sijui ni marafiki, ni mtu na shemeji yake, kwa sababu jamaa alikuwa rafiki yake na Ivan. So inawezekana kweli alikuwa ni rafiki yake na Ivan, lakini sasa hivi Ivan kwa vile hayupo, shemeji anachukua mzigo. Lakini vile vile Juma Lokole akaja akaposti picha ya zamani sana ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa na huyu Shakib na huyu bwana Shakib inasemekana alikuwa ni fan mkubwa wa Diamond Platnumz. Kipindi hicho Diamond Platnumz alikuwa na ZARI the Boss Lady. So waliendaga siku moja Uganda, huyu Shakib akatokea akapiga picha na Diamond Platnumz na nini, watu wakaanza kusema du, kama huyu jamaa alipiga picha na Diamond Platnumz basi inawezekana huyu jamaa alikuwa na mahusiano na ZARI the Boss Lady kipindi hata Zari yuko na Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kinawezekana. So kwa sababu gani kipindi hicho alikuwa karibu na ZARI the Boss Lady, alafu sasa hivi tena ndo mpenzi wake. So anakuunganisha unganisha hapo dote na nini, lakini ndo hivyo, penzi linazidi kuendelea, penzi linazidi kukolea nazi, mapenzi yanazidi kuwa ya moto kweli kweli. Na hapa bwana kuna kavideo kafupi ambako ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram ya ZARI the Boss Lady kionyesha mahaba makubwa. Hapo unaona ZARI the Boss Lady amevishwa hiyo chain, ni maandiko ya Shakib ambalo ni jina la huyo bwanake. Mapenzi ni moto, mabusu kama yote. Watu wanasema kwamba ni kidogo sana hiki kijamaa, wengine wanaenda mbali zaidi wanasema kwamba kinataka kulingana na watoto wake ZARI the Boss Lady. Wanamtaja sana Pinto kwamba bwana huyu dogo anataka, huyu jamaa anataka kufanana na anataka kulingana na Pinto na nini, umri unajua, lakini inawezekana akawa ni mdogo kinje, lakini ndani mule mambo ni makubwa. Inawezekana akawa ni mdogo kwa nje, lakini ZARI the Boss Lady analizishwa kitandani. Kwa hiyo cha msingi ndo hicho, performance iwe kubwa, iwe bora, iwe safi. Mwanamke anatulia hata kama ni mdogo, anakuheshimu, anakurespect. Ona bwana. So endeleeni kusema, lakini ZARI the Boss Lady anasema huyu jamaa si tu mpenzi wake bali ni mume wake. Siku moja amekuja hapa Tanzania bwana akasema mume wangu mimi hapendi kuongea sana na waandishi wa habari kwenye maiki makamera, hapendi kutokezea. Unaona, lakini pia huyu jamaa anaonekana watu walicheka sana kipindi kile ambapo Diamond Platnumz ameenda South Africa, alafu kwenye birthday ya Tiffah, alafu jamaa bwana akaonekana pale kwenye mji hayupo mpaka pale ambapo Diamond Platnumz alitoka South Africa, jamaa ndo akaonekana tena yuko na ZARI the Boss Lady. Kwa hiyo akasema du, kwa huyu jamaa bwana anachengana na Diamond kweli, kama alikuwa shabiki yake kwa nini sasa hivi hataki hata kuonana naye uso kwa uso? Au ni kwa sababu yuko na mpenzi wake. Kwa hiyo hata kama ni mpenzi, alikuwa mpenzi wake, lakini somesha achana. Kwa hiyo unaonana naye tu Diamond Platnumz wa vipi shwari.
Mimi mwanangu nilikuwa na shabiki yako sana, unanikumbuka? Bwana kukumbuka kwa sasa hivi ndo natoka na mzazi mwenzangu. Bwana mimi natoka naye bwana sasa hivi. Nilikuwa nakuoneaga tamaa sana kipindi kile. Lakini sasa hivi bwana ni naye bwana. Umepoteza kitu kikubwa sana hapa. Shakibu anaanza kumwambia Diamond Platnumz. So inawezekana, lakini jamaa inavyoonekana ni kwamba hakutaka kabisa kuonana na Diamond. So Diamond Platnumz amekaa South Africa mpaka amemaliza ile birthday ya Tiffah. Aliporudi basi jamaa ndo akaanza tena kuonekana yupo na ZARI the Boss Lady. Unaona bwana, tayari kweli kweli penzi linazidi kukolea nazi, penzi linazidi kuendelea mbele. Na nimejaribu kufuatilia kwa huyu JK Chopa nijue hali yake sasa hivi ni gani. Kwa sababu jamani kama vile alipigwa chini. JK Chopa alipigwa chini, so hatufahamu hata sasa hivi anaendeleaje. By the way ni kwamba huyu JK Chopa alipata followers wengi sana kipindi yupo na ZARI the Boss Lady. Alipata followers wengi na sasa hivi hapo kipita huyu JK Chopa ana followers 119,000 na amefollow watu 0. Mara ya kwanza alikuwa amemfollow ZARI the Boss Lady na watu wengine, lakini sasa hivi amefollow watu 0. Unaona bwana, JK Chopa ni hatari kweli kweli. Hapa naona picha yake ya mwisho kupost ilikuwa ni tarehe 5 Agosti. Ilikuwa ni tarehe 5 Agosti ndio picha yake ya mwisho kuposti. Unaona bwana akiwa katika harakati zake, anasema yeye ni businessman, lakini vile vile ni mtu ambaye pesa nyingi zipo kwenye bank. Pesa nyingi zipo kwenye bank. Hapa nikijaribu kupita nione kama kuna video zake mbalimbali na akiwa na ZARI the Boss Lady. Yes, naziona zipo video mbalimbali akiwa na ZARI the Boss Lady, na zingine sijui ndo alikuwa ametoka kabisa kuamuka na nini. Kwa sababu ZARI the Boss Lady anaonekana kama hana nguo na JK Chopa naye hana nguo, ametoka kukuchikuchi hivyo yani. So alikuwa ni wapenzi hawa. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.